Hili. Kimsingi tumefanikiwa kuijulisha na kueleza mahakama sababu za msingi zilizofanya INEC ifanye kile kilichofanya. Wenzetu wako adamant, wanasema kwamba kulikuwa kuna maelekezo kutoka msajili wa vyama vya siasa kwenda INEC ikimwelekeza kufanya kitu alichokifanya, lakini tumeweza kuwasilisha mbele ya mahakama na nyaraka zetu barua ambayo ilitoka kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa haikuwa na maelekezo ya namna hiyo. Hakuna sehemu hata moja ambayo kulikuwa kuna maelekezo, yani msajili anamwambia mkurugenzi wa uchaguzi fanya kitu 1, 2, 3, 4, 5. Lakini pia kulikuwa kuna malalamiko kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa. Sasa jamani, hebu twende mbele na kurudi nyuma. Hii haki ya kusikilizwa wakati mtu mwingine ameishafanya uamuzi inatoka wapi? Na hata kama tungemsikiliza, na ndicho tulichoiambia mahakama, hata kama tungemsikiliza, tume ya uchaguzi isingekuwa na uwezo wa kubadilisha maamuzi ya msajili wa vyama vya kisiasa, kwa sababu tume ya uchaguzi sio mamlaka ya rufaa. Lakini pia maamuzi ambayo yamefanywa na msajili mpaka sasa tunavyoongea hajawahi kupingwa sehemu yoyote ile. Kimsingi, kwa maneno mengine, wanakubaliana na uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kwamba mgombea wao hana sifa ya kuteuliwa, ndio maana hawajaenda kukata rufaa, na ndio maana hata katika shauri waliloleta mahakamani limejikita zaidi kumlaumu mkurugenzi wa uchaguzi, lakini sio vitendo ambavyo amevifanya msajili wa vyama vya siasa kwa kumwambia kwamba amekiuka utaratibu mzima wa uchaguzi ndani ya chama, hivyo kumfanya akose sifa. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa tume kwamba tuje tumsikize, na mkumbuke hizi tarehe 26 na tarehe 27. 26 alipewa taarifa, tarehe 27 ni wakati wa kufanya ule uteuzi. Tume isingeweza kuongeza muda kwa sababu kwanza ingekuwa anavunja sheria za uchaguzi, kwa sababu sheria za uchaguzi imeshatoa tarehe na taratibu na siku na idadi za siku za kufanya. Kwa hiyo kwanza tungekuwa sasa tunavunja sheria, na tume haikuwa tayari kushiriki katika uvunjifu wa sheria. Lakini pia tukumbuke, baada ya kuona umuhimu wa ACT Wazalendo na yeye kushiriki katika uchaguzi, tume ikaona hapana, hii nafasi isiende bure, tuwape nafasi wa kushiriki, ni haki yao. Kwa hiyo akamwambia kama kuna mgombea mwenye sifa mumlete ili aweze kuteuliwa. Lakini matokeo yake kama tulivyoelezea mahakamani na kwenye nyaraka zetu, kwa bahati mbaya sana hawakufanya hivyo. Kwa hiyo tunafikiria sisi na tumeeleza mahakama kitendo alichofanya mkurugenzi wa uchaguzi kilikuwa halali na cha kisheria, na hawezi kulaumiwa. Kama ni mtu wa kulaumiwa, basi wao wenyewe walaumiwe kwa kushindwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria, na pia kushindwa kufuata au kufuata ushauri waliopewa na mkurugenzi ya taifa ya uchaguzi.